Hello, karibu uendelee kujifunza nasi katika kipindi cha Accountancy and Technology. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hizi na kuomba usisahau kusubscribe, utabonyeza hapa, lakini pia kumbuka ku turn on notification for all, ili ukiona tu ujumbe umekuja tukiupload video mpya uweze kupata notification. Pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata mambo mazuri katika kipindi chetu hiki cha Accountancy and Technology. Lakini pia video zetu nyingi zinakuwa na faili za kudownload, kwa hiyo hakikisha unaangalia hii sehemu uweze kudownload faili ambalo nitakuwa nalitumia kwa kila video, uwe unapaangalia hapo. Kama unatumia simu, basi utaenda pale kwenye more, kwenye more hapo utapaona kuna mahali utabonyeza, itafunguka hii sehemu inayoonyesha views pamoja na sehemu ya kudownload faili. Karibu, ngoja sasa tuendelee na kipindi chetu. Okay, karibu tuendelee na kipindi chetu cha uhasibu na teknolojia. Leo tutaenda kuona sasa namna ya kutumia different techniques za Microsoft Excel katika kutengeneza au kufanya linking ya financial statements. Tutaanza na chart of account. Tutaenda kuona namna gani unaweza kutengeneza general ledger, sijaweka chochote, income statement, balance sheet pamoja na cash flow. Kwa hapa tutaanza kwanza kidogo kidogo ili tuende kwa pamoja. Tuanze na chart of accounts. Chart of accounts ni kitu gani? Chart of accounts ni vifungu ambavyo tunategemea wahasibu tunavitumia ambavyo vina align na zile items za financial statements. Kwa maana ya kwamba kwenye financial statements huwa hatuandai statement ndefu. Kwa mfano kama ni income statement, expenses zinaweza kuwa ni nyingi, lakini hatutaziita kwa majina yake kwenye financial statement, tutatumia kama summary. Kwa hiyo kile kifungu kimoja kimoja kama hivi unavyoona accounts payable, receivable, accrued expense, hizi ndo tunaziita ni chart of account. Lakini yale majina yanayokaa kwenye financial statements, labda administration expenses, hilo ni jina moja linalobeba vitu vingi ndani. Kwa vile vingi vya ndani ndio vinaitwa account name. Halafu lile jina labda administration expenses, hilo tutakuja kuliona kwenye financial statement line item. Kwenye chart of account huwa inategemeana depending na nature ya business unayoifanya. Kwa mfano huu mfano ambao nimeutoa tumeassume ni kama general business, inaweza ikawa ni service industry au ni production industry au pengine merchandise industry ambayo inauza finished goods. Yawezekana wewe uko katika sekta tofauti, kwa mfano uko serikalini. Kwa kama ni serikalini, tunategemea chart of account iko tofauti. Na bahati nzuri kwa serikalini wana common chart of account kwenye zile GFS code, kila moja na kodi yake, lakini wanazo ambazo ni common. Idea ni ile ile, chart of account ni chart of account. Kinachotofautiana tu ni zile line items zinasemaje. Kwa hiyo hapa tumetengeneza hii, inatakiwa kwanza ujue chart of account inatakiwa iwe na vitu gani kiundani. Nilishaitolea ufafanuzi kidogo wakati tunafanya double entry system. Sasa leo nitaenda kuiongelea kiundani zaidi. Tulisema kwenye account, chart of account, kwanza kabisa account haitakiwi kujirudia. Inatakiwa kwa mfano ukiweka accounts payable, usiweke accounts payable nyingine au usiweke neno lenye maana sawa na hilo kwa kutumia maneno tofauti. Kwa mfano accounts payable ndiyo hiyo hiyo inaitwa trade payable. Kwa hiyo sitegemei kama nitakuwa na kifungu cha accounts payable then cha trade payable. Wahasibu wengi wamejikuta wana create sasa kwenye mifumo ile ambayo inamruhusu mhasibu kucreate mwenyewe new chart of account. Unakuta kuna chart of account ipo, sasa yeye hajaisoma kuelewa kifungu kipi au kimetumia jina gani. Yeye akitafuta tu kidogo amekosa, anaassume haipo, anaenda kucreate nyingine. Sasa unakuta una create ambiguity, yani tuseme neno linakuwa lina maana zinazokaribiana na nyingine. Mfano mzuri, assume kuna kifungu labda mmekiita per diem. Hiyo per diem wengine wanaweza kaita pengine travel on duty, Wengine akaita su travel allowance. Kwa ni lazima ukisearch travel allowance hukuiona, usiassume tu hicho kifungu hakipo. Yawezekana umekiita travel on duty, au kwa mfano ni umeme. Mtu mmoja aliyekisajili au chart of account unaweza kuwa ametumia jina la electricity expenses. Wewe ukawa unatafuta electricity cost, huioni. Unaona vitu kama hivyo. Au pengine wameita utility expense, wakacombine maji, umeme na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kwanza kusoma chart of account ya organization ambayo mnaitumia, system ambayo mnaitumia kwenye organization yenu. Yaani kabla hujaanza kuposti vitu, study first the chart of account, uielewe kuna vitu gani. Usije uka create chart of account nyingi nyingi. Nadhani umepata idea. Kwa make sure unakuwa na chart of account. Kama hamna kabisa system, then unaweza uka create your own chart of account. Cha muhimu ni kwamba ufuate format, yani uweke vitu vya balance sheet na vitu vya income statement, visije ukajikuta kuna kifungu unataka kukitumia then hakionekani. Lakini pia kuwe na room ya kuadd kwamba you can add new chart of account. Kwenye code hapa, kama nilivyosema, sikutumia standard code, nitumia tu kwa kuziweka, lakini the standard code mara nyingi ukiachana na zile za serikalini, wengi wanatumia hizi hapa kama guidance, lakini unaweza ukadefine ukawa na ya kwako mwenyewe kutegemeana na kila kodi inamaanisha kitu gani. Lakini kama hauna mwongozo wote, then the acceptable format unaweza ukatumia hii kwamba kama ni items za asset, tuzungumzie una labda motor vehicle, hiyo ni asset, tunategemea kodi yake yenyewe itakuwa labda 1000, 1100, 1200 na kadhalika. Labda hapa ni kuonyeshe kidogo, kuna chart of account ya general business ambayo ninayo hapa, chart of account. Kwa niangalie, unaweza ukapata picha namna gani niliweza kuzipangilia. Zenyewe niliziweka systematic, sikuziweka tu ki random random. Ngoja niangalie hapa, sijui imeita general, ngoja ni search general chart. Okay, ngoja ni search vizuri, hope nitaiona chart of account of. Haya, zinakuja. Yes, hii chart of account business, yes, this one. Wanifungue tuweze kuiona hiyo. Ya, unaweza ukaiona hii ni general chart of account. Kwa mfano kama hii, ngoja nikuze uweze kupata picha kidogo ninachozungumzia ni nini. Unaweza ukaona kama hapa tuna assets, tunaanza na property, plant and equipment. Hiyo imepewa za asset kama asset imepewa kodi ya 1000. Property, plant and equipment, hiyo ni lile jina kubwa la asset zote zile ambazo zina fall under property, plant and equipment, yani tangible. Kwa tunakuwa nayo hii kama unavyoona hapa. Ukiwa nayo hiyo, unakuja land and land improvement. Kwa kuwa iko chini ya huyu, maana yake itakuwa ni 1500 pengine na 10. Unaweza kuanza na moja na mbili na tatu, nategemea na kama unazo items nyingi, usiruke gap kubwa kubwa. Mimi kwa kuwa items ziko chache ndio maana nimeruka interval ya 10 10. Kwa wewe the way utakavyo arrange is okay. Kwa hapa sasa kwenye kuandaa chart of account, ukisha kuwa na hiyo property, plant and equipment namna hii, unaweka asset, then kila asset line unayoiweka inatakiwa iwe na accumulated depreciation. Kwa mfano hapa, jua kabisa kwenye land, ngoja nishushe kidogo hapa uweze kuona vizuri namna hii. Yes, unaweza ukaona hii land and land improvement. Land huwa hatuchaji depreciation, kwa hiyo huku hautaona kifungu chake cha accumulated depreciation, lakini utaona hapa kuna building structures and improvement, na hii ni ile asset at cost. Then tunatakiwa tuone accumulated yake ya building structures and improvements. The same applies to leasehold, utakuwa na accumulated yake. Machinery and equipment accumulated yake. Furniture and fixtures na accumulated yake. Right of use asset as per IFRS 16, utaiona hapa pia tuna accumulated depreciation yake na kadhalika na kadhalika. Kwa kwenye PPE ni lazima kila kifungu cha asset kiwe na line yake ya accumulated depreciation. Alafu ukija kwenye upande wa depreciation expense, ukiangalia kwanza hapa kabla sijaenda kwenye depreciation expense, kwenye financial statement line items hapa kwenye balance sheet inaendaje? Hizi zote zinaenda kufall kwenye category inayoitwa property, plant and equipment. Kwa hiyo huku unaweza ukaona line zote nimeziita ni property, plant and equipment, lakini zina nature ya debit. Then accumulated depreciation unaweza ukaona hapa zimefall nazo kwenye property, plant and equipment, zina nature ya credit. Kwa hiyo hapa bado kuna depreciation expense. Hapa tumeona property, plant and equipment, yani asset at cost na accumulated yake. Sasa depreciation expense inategemeana na decision ya organization. Wengi depreciation expense inakuwa ni moja tu, then zile depreciation zote zinaingia kwenye ile depreciation for all assets kwa upande wa expense, lakini kwa upande wa balance sheet ni lazima iwe kila asset iwe na kifungu chake. Kwa nikijaribu kuangalia hapa, nione kama itakuwa na depreciation. Yes, unaweza ukaona hapa ina account ya depreciation hii hapa imeandikwa depreciation expense of all fixed assets. Hii ni ya income statement. Unaweza ukaona hapa imeingia kwenye administration expenses na ina debit nature. Wengine wanaweza kaamua sasa na depreciation nayo kagawanya depreciation for motor vehicle, for building na kadhalika, lakini mara nyingi huwa tunaiweka tu kama moja tu namna hiyo. Then kwa kuwa bado tuko kwenye assets, tumesema asset inaanzia 1000 mpaka 1999. Kwa utakapokuja kwenye investment property, investment property as per IAS 40, utaweza kuona hapa tumeiweka 1700. Kama ni 1700, then investment property nyingine ni hiyo utaipa 1710. Investment property under construction or development, ile ambayo bado pengine zinajengwa, imepewa 1720. Pia goodwill hali kadhalika. Pia intangible assets excluding goodwill imepewa 1400, kwa hiyo zinazofuatia zinakuwa ni chini ya 1400 na kuendelea, labda 1410. Unaruka interval unayoona wewe itakufaa. Kwa hiyo hii ndiyo sample chart of account ambayo huwa tunaza adopt hata kwenye mifumo. Kwa the way unavyoona hii nilivyo structure namna hii, ndivyo tulivyoiweka kwenye mfumo wetu ule wa smart accounting. Kwa tukiweka hivi sasa, user anabaki yeye ni kuedit. Pengine kama kuna line item inasoma tofauti na jinsi anavyotaka yeye, anaenda na edit anaiweka, lakini tutakuwa tumesha linki kwamba hii inaenda wapi, hii inaenda wapi. Lakini kwa ufupi ndo chart of account inatakiwa kuwa na muonekano huu. Then nitazungumza kwa hapa, nimemaliza kwenye account name moja na general ledger code. Tuje kwenye financial statements line items. Hapa ni kitu gani? Hii inategemea sasa na format ya mahesabu yako. Kwa mfano, nikija hapa kwenye FS format, yes, kwa mfano hii ndio balance sheet yako unataka uiandae. Ngoja niondoe za income statement. Hapa naondoa za income statement, hapa nimeziunganisha. Okay. Financial statement. Yeah, okay, ngoja tu tuziangalie kwa zote kwa kuwa ni sample tu. Hapa tuna kwenye property, plant and equipment tuna hizi categories mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo Unaweza ukaamua sasa kwenye financial statements, kama hautaki hizi account names zionekane, unataka tu jina labda property, plant and equipment kama moja, nitaenda kuondoa hii account name. Nikiondoa itaonekana tu hii kwamba property, plant and equipment, investment, property, financial asset, goodwill. Hapo inaonekana hizi ndo tunaziita ni financial statement line items, zile ambazo zitaonekana kwenye balance sheet, unaweza ukaziona ndo kama hizi hapa. Kwa hiyo inatakiwa unavyo classify hizi financial statement line items, ukisema inaitwa property, plant and equipment, the same name inatakiwa ndio ionekane kule kwenye financial statements wakati tunaandaa. Isije ikatokea hapo umeandika property, plant and equipment, labda ukaweka huku bano, ukaweka PPE, alafu kwenye financial statement, yani kwenye balance sheet, jina likasoma tu property, plant and equipment bila hayo mabano. Formula itagoma kwa sababu hazitakuwa zinafanana. Kwa make sure unakuwa consistent. Kwa hiyo unaziclassify kwamba hizi zote hizi ni nini? Ni property, plant and equipment. Hizi zote hizi za accumulated na zenyewe ni property, plant and equipment. Kwa hiyo formula yenyewe itajua amount hizi zitakuwa ni positive kwa kuwa zina debit nature, hizi zitakuwa ni negative kwa kuwa zina credit nature. Kwa hiyo itachukua cost, kwa mfano land and building labda iko 600,000, then hii pengine, sorry, land and building hii haina depreciation, tuweke kwenye buildings labda ni 600,000, then kwenye accumulated yake labda ni 200,000, hii itakuwa ni negative. Kwa kuwa zote zinaingia kwenye property, plant and equipment, property, plant and equipment, Excel au formula ya kwenye mfumo itazicombine hizi mbili, huyu na huyu. Kwa hiyo ikizicombine itakuwa ni something like this, hii hapa plus hii. Kumbuka hii iko negative, kwa hiyo itaenda ku offset, itabakia ni 400,000. 400,000 itakuwa ndiyo net book value itakayoonekana kwenye balance sheet. Hapa unatakiwa sasa udefine. Kwanza ili kuzidefine vizuri ni lazima uwe na sample ya financial statement zako, unataka ziweje, yaani zile line items. Ukishaona income statement itakuwa hivi, balance sheet itakuwa na vitu hivi, then ile format ndio utatumia kuclassify kwenye financial statement line items, kwamba hiki kitu kinaingia wapi, hiki kitu kinaingia wapi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mfano nikishuka kwenye income statement items, tuangalie chini hapa, yes. Kwa mfano tuna sale of goods, provision of services, sales discount. Hizi zote ni revenue. Hapa line item kwenye financial statement itaenda kusoma revenue, lakini wewe kwenye chart of account utachagua pengine ni sale of goods, utachagua ni provision of service, utachagua ni sales discount, yenyewe itakuwa tu inaenda kuzi offset kule. Hapo I hope tumeelewana vizuri. Kwa mfano hata ukija hapo kwenye operating income and expenses, hapa tumechanganya, kuna ambazo ni interest income, other income, business income. Kwa mfano hizi unaziona tumeandika sio external audit fee, professional fees, zote nimeziclassify kama business income. It means kwenye line item ya financial statement, yani kwenye income statement, utakuwa na line inayoitwa business expense. Kwa ndani yake itakuwa na hizo management funds, hizo external audit. Kwa hiyo ile figure yake ukienda kui double click pengine au ukitengenezea kwenye notes utakuta tunasoma business expenses, then details zake zitaenda kujiorodhesha pale chini kwamba ndani ya business expenses kuna vitu gani. Kwa nadhani tutaielewa vizuri chart of account ina operate vipi kadri tutakavyokuwa tunaendelea. Kwa nikirudi kwenye ile sheet yangu ya awali hii hapa, mimi nimeongezea further classification ili iwe rahisi kwenye hata kuandaa mahesabu. Kwa mfano hapa tuna account name, GFS code, hapa kuna kimoja nimekihide, ngoja kiani hide. Yes. Hapa group nilikuwa nimeihide, nimeiani hide. Kwa hiyo tulichonacho hapa tuna account name ambayo ni kile na jina la kifungu, na tuna kifungu hapa, tuna financial statement. Maje, hii ni balance sheet item au ni income statement item? Tukumbuke hivi vitu lazima viclassify vizuri, kwa sababu unaweza kukuta pengine labda una SDL. Kuna SDL ambayo ni income statement, yani expense, na SDL ambayo ni liability, yani payable. Kwa ni lazima classify kuzionyesha kwamba hizi ni za balance sheet au hizi ni za income statement, ili baadaye ikurahisishie kwenye kuandaa mahesabu. Hapa you need to take your time kuziclassify vizuri.
Account payable balance sheet, receivable balance sheet, accrued expenses. Hii ni balance sheet, maanake hizi ni zile accruals za current liabilities. Accumulated provision for doubtful debts, hiyo ni balance sheet upande wa account receivable itaenda kuzi offset. Advertising, hiyo ni income statement. Allowance, income statement. Unaziclassify kama zilivyo nature yake. Then hapa kwenye group naangalia zile subheading za balance sheet. Kwenye balance sheet huwa tuna non current asset, current asset, non current liability, current liabilities. Kwa mfano hapa nilitumia long term, naweza nikaamua haya majina yenye long term nikaya change yawe nani current. Ngoja nifanye hivi, hii neno long term nitaicopy, nita highlight hii column, nitabonyeza control F, yani find, nitapaste na find long term ni replace na nani current. Nataka isome nani current liability badala ya long term liability. Jina lililozoeleka zaidi ni nani current. Nitasema replace all, itaenda kuzibadilisha maneno yote yenye nani yenye long term yatasoma nani current. I hope zitakuwa zimebadilika. Oh, kuna hii long term nyingine, long term ambayo haina dash hapa itaenda kuwa replaced pia na nani current, na yenyewe mwenyewe replace all. Yes, hapa imekaa vizuri. Kwa hii ya sabu hizi za group ni zile group za balance sheet. Unakuta kwenye balance sheet utakuta inasoma nani current asset, ndani yake utakuta kuna property, plant and equipment, intangible asset, investments, investment properties. Kwa ile niliyosema nani current asset, ile ni group. Halafu hivyo unavyovitaja sasa property, plant, equipment, intangible, hizo ndio subgroup au tunaziita ni financial statement line items. Kwa hii ukiitengeneza inakupatia urahisi wa kudevelop format yako financial statement itakuwa namna gani. Kwa unakuta classify, kwa mfano account payable tunajua kabisa ni current liability. Account receivable tunajua ni current asset. Accrued hiyo ni current hiyo. Mfano ukija kwenye bonds payable mara nyingi zinakuwa ni non current liabilities. Kwa hiyo utakuwa una classify namna hiyo, kama kitu ni cost of sales una classify, kama ni expense una classify. Sasa hii expense ni general term. Ndani ya expense kuna general and admin, kuna sijui depreciation na vitu vingine. Kwa hiyo hapa tumeweka group na subgroup kwa lengo hilo. Kwa at the end tutakuja kutengeneza sasa format ya financial statement zetu kwamba zikae namna gani.